Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 19 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa inafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Europio mfiadini wa huko Italia. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 7 hadi aya ya 11 na aya ya 13 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21 na sura ya 19 aya ya kwanza. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 18 aya ya 21 na sura ya 19 aya ya kwanza. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa naye akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake, akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona waliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya, akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, wazo letu kuu siku ya leo, tunaalikwa kuwa watu wa msamaha siku zote za maisha yetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunafundishwa kuwasamehe wenzetu. Tunafundishwa pia sisi kuwa tayari kuomba msamaha wale wanaotukosea. Mpenzi msikilizaji, katika injili jibu la Yesu lipo tofauti na mawazo aliyokuwa nayo akiwawazia Petro kwamba kusamehe hakuna kikomo, inapaswa kuwa na tabia ya kawaida ya maisha ya mtu. Msamaha hautufanyi mimi na wewe kuwa dhaifu au wajinga au watu wasiokuwa na thamani hapa duniani, bali msamaha unatualika katika hali ya juu kabisa ya kuishi ili dunia yetu iweze kutawaliwa na amani. Zaidi sana, tunapaswa kutambua kwamba Yesu mwenyewe aliwasamehe wafuasi wake na adui zake. Zaidi sana anatusamehe pia mimi na wewe pindi tunapokosea na tunapomkosea siku zote. Yesu mwenyewe anaanza kuonyesha mfano wa kuwa mtu mwenye kusamehe. Kwa hiyo anatualika basi mimi na wewe tuachane na hali ya kuto kuomba msamaha na hali ya kuacha kuomba msamaha. Tunaalikwa kuwa watu wa kuomba msamaha pindi tunapowakosea wenzetu, lakini tunaalikwa pia kuwa wepesi wa kutoa msamaha kwa wenzetu. Msamaha ambao tunapaswa kutoa ni ule msamaha ambao tunasamehe na kusahau. Huo ndio msamaha ambao tunaalikwa kuwa nao siku zote. Unamkuta Mkristo Mkatoliki anasema kwamba nimekusamehe lakini sitasahau. Hapo hakuna msamaha, bali tumeweka tayari kiashiria fulani kwamba bado ninaumia na kile ambacho umekitenda. Tunaalikwa basi kusamehe, maana bila kusamehe hatutakuwa Wakristo. Leo Yesu basi anatualika mimi na wewe tufuate hatua alizowafundisha wafuasi wake. Kwanza, ongea na Baba kwanza, ungama na samehe yako. Na pili, lakini kukabiliana na matatizo yenyewe, sio kumshambulia mtu. Tunapaswa kuona huruma na wengine na kuwa waelewa, na baadaye kuchukua hatua ya kuonana na aliyekukosea. Lakini tunapaswa kuwa watu wa moyo ulio mnyofu, moyo usiokumbuka na kuhesabu makosa tunayowatendewa na wenzetu. Hatuna budi tumwombe Yesu atupe neema ya kuachia yote moyoni mwetu na kuwasamehe wote waliotukosea na wote watakaotukosea na wote wanaoendelea kutukosea katika maisha yetu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rupilio mfiadini, atuombee basi mimi na wewe ili tuweze kuwa watu wa msamaha siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.